Mambo vipi? Muda mzuri kabisa huu wa ChillnaSky. Karibu katika show hii ambayo kama kawaida yake inakuletea watu unaowafuatilia, unaokubali na ungependa kufahamu mengi zaidi kuhusiana na wao. Leo nimeingia katika tasnia ya filamu na nimepata bahati kubwa sana kuzungumza na mtu ambaye alikuwa amepotea kwa muda, kwa maana ya kwenye screen zenu, lakini anarejea tena sasa hivi na filamu inayoitwa Peponi. Amefahamika zaidi katika filamu mbili, ya kwanza ikiwa ni Going Bongo, alafu na ya pili ikiwa ni Kiumeni, ambazo zote hizi zilifanya vizuri sana. So sasa hivi kuna movie inaitwa Peponi na utaiangalia trailer yake hapa hapa kupitia ChillnaSky. Jina lake ni Ernest Napoleon, ambaye awali, kwa wale ambao walikuwa wafuatiliaji wa radio na TV zamani kabisa, Ernest Napoleon alikuwa mtangazaji waanzilishi wa EATV, lakini baadaye akapotea huko akaenda kutafuta elimu, na sasa hivi career yake kubwa zaidi ni filamu. Na hiyo filamu ya Peponi tayari trailer yake ndio hiyo ishatoka na utaitazama hapa kupitia ChillnaSky. So karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala. Kuna mengi sana kujifunza kwa sababu Ernest ni mjuzi sana na wa masuala ya filamu. Ametembea Hollywood huko na wapi. Kwa mara nyingi sana huwa nikutana naye, kuna elimu nzuri sana huwa anatupa. So Ernest, mambo vipi? Karibu sana by the way. Kabla tujaanza kuongea mengi, nataka nisome article ambayo niliandika nilipokuwa Bongo 5.
Za siku nyingi. Yeah.
Na niliandika ilikuwa ni Januari 23 mwaka 2017. Ilikuwa nasema, mwigizaji Mtanzania Ernest Napoleon awa rais wa kampuni ya filamu ya Marekani D Street Media Group. Mwigizaji na mtayarishaji wa filamu kutoka Tanzania anayefahamika zaidi kupitia filamu ya Going Bongo, Ernest Napoleon amechukuliwa kusimamia kampuni ya kimataifa ya utengenezaji na usambazaji filamu D Street Media Group kama rais, ikiwa na makao makuu yake jijini New York na ofisi mjini Berlin, Cape Town na Buenos Aires. Napoleon atakuwa na cheo cha pili kwa ukubwa baada ya CEO Dexter Davis kwenye kampuni hiyo. So ikaendelea ikaendelea. Hii ilikuwa ni habari kubwa sana. Sasa hivi hiyo ulifanya kwa muda gani hiyo kazi?
I think nifanya kama mwaka mmoja na nusu hivi.
Okay.
Almost miaka miwili.
Kilikuwa ni cheo kikubwa sana, Ernest.
Yeah. Na nilisafiri sana na hiyo kazi kwa sababu tulikuwa tuna raise. Unajua katika mambo ya movie kuna kitu kinaitwa film fund. Yaani mainvestor wengi wakubwa, sema mabilionea and stuff, hawataki kuinvest kwenye movie moja. Wakawa wainvest kwenye basket of films.
Okay.
Sasa na labda mtu anavyosema, mimi hela yangu nataka niweke kwenye madini kidogo, ninunue real estate kidogo, ninunue hiki kidogo. Kwa mo ilikuwa ni katika kubuild ile film fund. Hiyo ndio goal yao ilikuwa hapo kwamba watengeneze movie 10, 20 kwa kipindi cha miaka 10 and then watu invest, kwa sababu movie nyingi especially za hela nyingi, movie moja inaweza ikaingiza faida au isiingize faida, lakini sasa ukiona kama movie 10 inakuwa opportunity inakuwa kubwa zaidi katika kuingiza faida.
Okay.
Na vile vile watu wanaoingiza hela hawataki wawepo peke yao, wanapenda kuform kama zile zinaitwa funds, yeah, ili watu wengine nao, yani hamna mtu ambaye anataka kuwa kwanza katika investment. Kwa hiyo mostly ilikuwa ni hivyo, ni kwamba ku raise hela za movie ambazo zina cost kuanzia dola milioni 10 kwenda mbele. Yeah.
Okay. So ukazunguka sana.
Yeah, nilizunguka sana, nilipata connection, nilikutana na watu wengi sana katika mambo hayo. Baadaye lakini nikaona this is not me. Mimi mostly niko kwenye mambo creative.
Ah, okay.
Mimi napenda nikae na creative people, niandike vitu vyangu.
Oh yeah.
Napenda ku create projects from scratch, kuwa on set. Lakini hizi zilikuwa mostly na kuvaa suti na kupiga story na kufanya contracts. Yani unakuwa kama corporate fulani.
Oh yeah.
Ambapo mimi kama ningetaka kufanya corporate ningekuwa labda benki au vitu kama hivyo.
Yeah.
Umeelewa? Ilikuwa kama uko benki lakini unafanya kazi za movie yani. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanafanya hizo issue hawaendi hata on set wala kwenye premiere. Hata ukienda kwenye festival wanaishia kwenye mahoteli makubwa tu, kwa sababu huko ndio unakutana na matajiri, na tajiri labda hata mambo ya movie hayafuatiliki vile, ni mojawapo katika investment zake.
How? Oh yeah. Yeah.
Yeah. Hata ukimwonyesha trailer anaona mzingua tu, anaangalia.
Anaweza hata asimalize.
Yeah, anaangalia anakuambia what's the ROI, what's the return on investment. Angalia calculation. Yani kama uko benki tu. Una tofauti na mtu anafanya kazi benki. Yeah. Kwa hiyo kidogo mimi ile kitu kidogo, I don't know, I thought it was me, lakini nikagundua kwamba I'm more creative and less corporate.
Okay. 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 So uliacha.
Yeah, yani kama yeah, ndiacha tuseme.
Okay.
Yeah. Lakini context nyingi bado ninazo kwa sababu Sio kila mtu anataka kuinvest hela nyingi, mwingine labda anataka kuinvest hela ndogo, au mwingine anataka kujaribu tu. Kwa hiyo katika movies ambazo nafanya mimi mwenyewe personal, bado hizo contacts nazitumia.
Okay.
Yeah.
Okay. So nina article tatu. Nataka nikuonyeshe, by the way, mimi na Ernest tumetoka way back, eh? So hii ni story nilikuwa naziandika nilipokuwa editor wa Bongo 5. So article nyingine ni, okay, yeah, hii hapa yenyewe iko nasema, nazisoma hizi ili atutolee ufafanuzi kwa sababu ina make sense zaidi nikikukumbusha. So hii ni iliandikwa na kijana mwingine hata Salum, Oktoba 2, 2017. Inasema heading, Idris Sultan na Ernest Napoleon wapata shavu la kuonekana katika filamu ya Hollywood. Idris Sultan na mwigizaji na mtayarishaji wa filamu za Kiumeni na Going Bongo Ernest Napoleon wamepata nafasi ya kuigiza katika filamu mpya ya The Blue Mauritius ya Marekani. So miongoni mwa mastaa ambao walikuwa wawepo katika The Blue Mauritius ni pamoja na Pearl Thusi South Africa, kuna Eric Dane yupo katika ni series ya Grey's Anatomy, kuna Gerard Depardieu yuko kwenye Life of Pi na wengine, mwingine anaitwa John Rees yuko kwenye Lord of the Rings pamoja na Indiana Jones, mastaa wa Marekani wakubwa wakubwa. So The Blue Mauritius ilikuwa inazungumzwa muda mrefu sana, mpaka leo bado haijatoka.
Yeah, but unajua kitu kimoja, sawa, hii project haikuendelea sababu moja au nyingine. Kuna, I think kwa sababu unajua project ambazo zina hela nyingi, sema 10 million and up, investor hawi mmoja. Unaweza kukuta labda serikali ya South Africa inabidi itoe fungu fulani, hao watoe fungu fulani, investment bank ya huku itoe fungu fulani. Kwa hiyo vitu vyote kutimia, and then vile vile mastaa nao availability yao. Unanielewa? Labda investor mmoja anaweza akasema, bwana, mimi akiwepo Brad Pitt kwenye movie mimi nitatoa hela 6 million labda. Lakini akijitoa mimi sitoi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo jamaa akijitoa, kwa hiyo ninavyosema project kubwa, ndio maana unaweza ukiangalia IMDb ambayo ni database ya movie. Ukiangalia mtu kama Will Smith unaweza kukuta na movie kama 20 mwaka huu. Lakini atakuja kushoot moja au mbili. Sio, umenielewa? Sasa wale wengine wote wanaonekana waongo sasa. Sio, umenielewa? Lakini ni kawaida kwa project kubwa ku fall apart kwa sababu there's so many moving parts, especially kama una shoot na watu wengi na budget ni kubwa, anything could go wrong or things can be delayed. Na project inaweza kaanza leo kamalizika baada ya miaka 10. Kwetu kwa wao ni normal kwa sababu wao wana project nyingi. Umeelewa? Sasa unarusha mipira mingi hewani, hata ikianguka moja sawa. Lakini kwetu sisi sasa ambao ndio unapata opportunity ya project moja alafu isipofanikiwa inaonekana kama, umeelewa, sijui. Yaani wewe unategemea hiyo hiyo, wakati mwenzako akikosa ile ana project kama 10.
Kuna nyingi kibao.
Yeah, exactly. Kuna nyingi kibao zimejipanga na agent wake anaendelea kupata simu, umeelewa?
Oh. Okay.
Mtu mmoja, mtu kama Idris Elba, nafikiri kwa siku anaweza akatumia project hata 10 hata ngapi, umeelewa? Imefika step agent wake anacharge, ukituma script anacharge, nikia anacharge paundi 30,000 kusoma script tu. Yaani ukitaka kumtumia script, yani kama mimi hivi, ukitaka kunitumia script ni anacharge paundi 30,000 kuisoma tu. Naweza nikaikubali au nikaikataa.
Tunapotezeana muda.
Yaani kuisoma tu, umeelewa?
Yeah.
Yaani ile kuondoa za
Na hizo ni projects ambazo tayari pesa ipo. Ni wewe tu kukubali.
hata kama haipo, kama una paundi 30,000 ya kumpa mtu asome script, that means wewe una pesa, si ndio?
Oh, okay. Yeah.
Yeah. But my point is that tunatofautiana katika levels.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Sasa ukifanya movie na watu ambao wako wamekuzidi level, wako level ya juu zaidi, wao wako busy sana. Unaweza ka cancel kitu, akapata project kubwa zaidi akaondoka, kwa hiyo nyote mnasubiri. Yeah, inatokeaga sana. Kwa hiyo kwa wenzetu, yani project kufeli na kufanikiwa ni kitu cha kawaida, lakini wao wanazo nyingi sasa.
Oh, yeah. Yes, yeah.
Umeelewa? Anazo hata 30, 40. Akifanya moja, Leonardo DiCaprio akifanya project moja, unajua kuna project kama 30 ambazo amezikataa au nyingine amezikubali katikati wakaja kushindwana, au nyingine labda wamebadilisha location ya kushoot. Akasema mimi huko siendi. Sijui umeelewa? Kama ile Mad Max ilikuwa ishutiwe Australia na Mad Max, sio angalia movie Mad Max ya Charlize Theron.
Yeah. Yes, iko Kalahari huko au wapi?
Yeah, ilikuwa no, but ilikuwa ishutiwe Australia.
Yeah. Okay.
Originally ilikuwa ishutiwe Australia. Ya nani, ya Charlize Theron. Lakini Australia ikaisha mvua moja ya ajabu mwaka huu.
Okay.
Na ile movie yote inahusu nini? Hamna maji.
Jangwani.
Jangwani ikabidi aende kushoot Namibia. Watu wengi sana waliwapoteza kwenda kushoot Namibia.
Okay.
Sema sana mimi Namibia siendi.
Oh.
Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vingi, project kubwa kutofanikiwa, it's very normal. Ndio maana mimi unaona nafanya sana project ndogo, kwa sababu project ndogo una control wewe. Umeelewa?
Kama ni star unaye mmoja, unajua jinsi ya kumcontrol, lakini mastar ukishakuwa watano, 10, inakuwa ni issue.
Issue.
Yeah.
So the Blue Mauritius kwamba haitakuwepo tena.
Bado iko kwenye mipango, lakini mimi sifuatilii, siko involved hivyo.
Oh, okay.
Project huwa hazifagi. Hamna project inayokufa.
Oh.
Kwenye movie hamna project inakufa. Kwa sababu ukishakuwa na idea tu, wewe ukishakuwa na idea tu tayari ni project.
Yes.
Yaani ukiwa na idea leo usiku ukanitumia mimi nikasoma nikasema bwana, hii idea nzuri kweli.
Itafanyikaga tu siku moja.
Iko one day itafanikiwa, yeah.
Itafanyika. Yeah.
Kama idea na ni Indiana Jones, kwa ni idea Indiana Jones, unajua ile movie tunakuwa na wazee tunaongelea movie za zamani ambazo watu wasijui.
Yeah.
Tubadilishe topic. In the movie Indiana Jones originally iko pale George Lucas. Sawa, akawa na stress zake kipindi kile wa shoot Star Wars, akampa tu Steven Spielberg, ambayo chukua, unaweza kaifanyia kitu siku moja na ikaja kuwa movie kubwa. Na sasa Indiana Jones ziko ngapi sasa hivi? Nyingi sana, ambazo ndo zilimtengeneza Steven Spielberg. So idea huwa haifagi, umeelewa? Sio kama ujenzi wa nyumba au sijui nini, haifagi idea, kwa sababu as long as you have an idea tayari umeproduce. Ndio maana mimi na invest sana katika script, kwa sababu nikishaandika script ikawa ni nzuri, story iko ni nzuri, hata kama haina hela nao itakuja kupatikana tu hela. Kama ni story itazunguka, itazunguka, itaenda Ufaransa, itaenda Cape Town, itaenda wapi, itaenda wapi, watatoa hiki, itakuja tu kufanikiwa. Umeelewa? That's why wenzetu wanakuwa na story hata tano sita zinatembea, nyingine labda iko kwenye script stage, nyingine iko kwenye inashutiwa, nyingine imeisha inatoka, sio? Umeelewa?
Yeah.
Sisi hatuna hiyo because of tasnia yetu bado changa, nchi yetu bado changa, umeelewa?
Okay. So article ya mwisho ambayo pia ningependa nikukumbushe na utupe ufafanuzi.
Okay.
Hii niliandika mwenyewe na ilikuwa 2016, ilikuwa nyuma kidogo. Napoleon akanusha kumpa Wema nafasi ya upendeleo kuigiza filamu mpya Ex Bola. Mwigizaji wa filamu ya Going Bongo Ernest Napoleon amekanusha taarifa zilizoandikwa kwenye gazeti moja la kila siku kuwa amempa Wema Sepetu nafasi ya upendeleo kuigiza kwenye filamu yake mpya Ex Bola. So humu ndani kuna screenshot ya gazeti hilo, Wema Sepetu apewa shavu babu kubwa, then umetajwa humu ndani. So Ex Bola wapi na yenyewe?
Yeah. Sasa hizo ndo katika project ambazo ziko kwenye plans ambazo ni idea ambayo ni nzuri ambayo nataka kuifanya proper, lakini bado yeah.
Okay. Uliwahi kunisimulia kidogo kali sana.
Lakini bado sijapata, yani vitu havijaungana, sijapata budget, sijafanya nini, kwa sababu mimi sitaki kulazimisha vitu, umeelewa?
Okay.
Kama nilivyokuambia, yani kuna watu wamenifuata kufanya movie ya Nyerere, lakini nikasema mimi siwezi kufanya movie ya Nyerere on a cheap, kwa sababu kuna watu wa hapa hapa, sitaki kutaja, na sio mara moja, I think mara tatu tayari, watu tofauti tofauti.
Waliokufuata ni wa hapa hapa? Okay. Oh yeah. Kwa idea hiyo hiyo?
Yeah, watu wengi sana wanataka kutengeneza movie ya Nyerere, wengine wanataka kutengeneza movie, wengine wanataka kutengeneza documentary, umenielewa? Lakini ukitaka kufanya movie ya Nyerere inatakiwa ufanye quality ambayo wanafanya movie ya Mandela, kwa sababu I think Nyerere na Mandela, they're almost on the same level.
Yes.
They're on the same level. Umeelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo sio nikaangalia movie ya Idris Elba ya Mandela afu nikatengeneza movie ya Nyerere ikawa 10 times chini sana.
Chini ya kiwango. Yeah.
Unajua sio sawa, naweza sifikie, lakini tuwe sawa sawa, kwa sababu Mandela na movie ngapi sasa hivi? Kuna movie ngapi za kuhusu Mandela?
Nyingi sana.
Nyingi sana, mpaka tunaanza kutengeneza movie za Winnie Mandela.
Yeah.
Kwa hiyo kama sisi tunatengeneza movie ya icon wetu, budget lazima iwepo. Ili hata niangalie kama tutamchukua nani aigize kama Mandela, kama ni Don Cheadle, kama ni nani, umeelewa? It's gonna cost but not that much. But mi siwezi, au watu wananifuata kutengeneza series hizi ambazo wanatengeneza DSTV.
Yeah.
Wakiniambia budget zao naona kabisa hapa it's impossible for me to do something ambayo inaweza kushindana labda na Kulfi au vitu kama hivyo, umeelewa? Na mimi nikitengeneza kitu nataka kishindane, hata kama nitashindwa najua I tried my best. Lakini ukiniacha kwamba najua kabisa sifiki huko, what's the point? Hamna point ya mimi kupoteza muda wangu. Umeelewa? That's hiyo ndio tatizo la. Kwa hiyo Xbola bado ipo. It's around. Lakini hiyo news naona muhusu Wema haijahusu.
Ilikuwa kwamba Xbola umchukue kwenye Xbola.
By the way, kupewa nafasi ya upendeleo it's a normal thing. Umenielewa? Kwa sababu sometime star ana command budget. Sio, umenielewa?
Okay.
Ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Ni kitu cha kawaida, mfano hata movie za Marekani watu kumchukua Brad Pitt because kuna investor labda yuko Saudi au yuko Wall Street, atatoa hela ambayo itawapa cha kuanzia.
Yeah.
It's normal. Na Brad Pitt akishaingia kwenye movie akisema anamtaka mtu fulani, au co-star wake, itabidi mtekeleze, mtafanya nini sasa, umenielewa?
Yeah, hamna namna.
Kwa hiyo nafasi ya Wema ya kupewa upendeleo inaweza kawepo kama kuna investor alijitokeza ambaye anasema bila Wema hii movie haiwezi kufanyika. Yeah, of course, why not? She's a good actress.
Yeah.
Angekuwa ni actress mbovu sawa, ningeweza kusema labda no. But if it's the person is a good actress na ana fit role na kuna investor ambaye ata invest kutokana na huyo mtu, it's fine. Lakini kitu ambacho sitafanya, sitamweka mtu ambaye hafai kwenye role. Hiyo sitafanya.
Okay.
Sio, umeelewa? Kumweka tu mtu labda mtu demu wake anataka awe movie star. Umenielewa? Hizo zipo, mtoto wake au hizo zipo sana.
Yeah, na hela fanya mambo hapo.
Oh, hizo zipo sana, mtu akutoa lunch vizuri, hela nakupa yote. Okay, sawa.
Aonekane tu mtoto wangu muda.
Sasa kuna mtoto wangu mmoja anapenda sana kuigiza. Umeelewa? Hiyo ndio inakuwa changamoto. Lakini kama ni mwigizaji na mwigizaji mzuri, why not?
Okay.
Yeah, it's you know, yeah.
Yeah. Okay. Okay. So hiyo nimependa nikuulize hiyo kwa sababu utupe updates za hizo projects kubwa ambazo ulikuwa unazifanya.
Yeah. I understand.
So Ernest, ulikuwa unafanya nini miaka yote hii? Peponi itaongelea kwenye sehemu ya pili ya ChillnaSky.
Yeah.
Miaka hii yote ulikuwa wapi? Ulikuwa nchi gani?
Miaka hii, so 2017 I think ndo tulitengeneza Kiumeni 2017.
Kiumeni. Okay.
2018 ndo nilifanya hizo shughuli, nilikuwa kwenye mambo ya investment zaidi, investment banking na vitu kama hivyo.
Okay.
And then vile vile nimefanya IT consultancy as well, kwa sababu na masters ya kwenye computer science, kwa nafanya hizo issue. And then 2019 kulikuwa kuna project ya South Africa nilipata ambayo mpaka leo ipo kwenye radar. Sema budget yake ni kubwa kidogo. Ni story ambayo inahusu, it's a true story kuhusu special police unit. Yani South Africa kule reform police special wa kuhandle kesi za mauaji ya kichawi. Umenielewa? Story moja kali sana. Kwa hiyo ina sci-fi ndani, ni kama CSI lakini na sci-fi ndani.
Okay.
Unajua CSI utakuta labda inaanza mke kamuua mume, then anatafuta nani aliyeua nini, mnazunguka zunguka, baadaye mnampata killer.
Oh, yeah.
Sasa hiyo ni kichawi. Unaweza kumkuta labda namkuta businessman labda kapigiliwa misumari, alafu kuna labda ishara fulani za uchawi na damu na nini, alafu mnaambiwa kesho yake labda alikuwa na mchukua changu doa labda mtaani, umenielewa?
Za uchawi, yeah.
Mnaanza kufuatilia, mnaanza kuingia underground sasa kwa mashema na nini ndani ya Cape Town.
Yeah. Okay.
Story ni nzuri sana. Story nisoma niko kwenye ndege, yani nikaanza kutetemeka. I was like, I hope by the time natua hamna mtu ambaye ameacquire hii story, kwa sababu hii story ni nzuri sana. Na nilijua ni story ya Marekani kwa sababu imeandikwa kwa ufundi mkubwa sana. Lakini nikaja kugundua kwamba ni story ya South Africa, Cape Town, yeah. The white South, unaweza kuita makaburi au ni nani?
Yeah, tunawaitaga hivyo, yeah.
Politically incorrect. Yeah. Kwa sababu South Africa, makaburi South Africa wanatengeneza movie nzuri sana.
Okay.
Na tukiangalia Mad Max, wengi waliofanya mpaka ikafanikiwa kushutiwa Namibia ni makaburi.
No, makaburu.
Yeah.
Okay.
So a friend of mine ambaye alikuwa ni producer kwenye hiyo movie, ndo partner wake ndo kaandika hiyo series.
Oh.
Yeah, kwa hiyo tulikuwa tunaitafutia hela, kwa hiyo tukaanza kuongea na Hulu, tukaanza kuongea na Amazon na watu kama hao. Tukapeleka mpaka kwenye mashindano Cannes, ikashinda best series, na ilikuwa first best series ya kushinda from Africa katika series za Cannes.
Oh.
Kwa sababu series za Cannes tunashindana na Marekani, Uingereza, Japan, wapi, Sweden. Kwa mara nyingi movies na hizo movie series ambazo tunashindana kupitch mara nyingi zinakuwa tayari zina TV behind. Umeelewa? Tayari zina TV kubwa, utakuta ya UK tayari BBC kisha sema mimi nawekeza hela. Kwa wanatafuta za kuziongezea ongezea. Sema labda series moja, labda sema labda let's say series ni dola milioni 3 kwa episode. BBC akishaweka dola milioni 1 wanakuwa washapata cha kuanzia. Umeelewa? Kwa hiyo wanauza UK rights.
Okay.
Alafu wengine wanachangia, unakuta labda okay, Faransa anataka rights naye. Tunaingia deep sana, oh?
Safi, safi, safi. Twende, twende, twende huko huko, yeah.
Kama tunaingia deep niambie. Kwa hiyo inachofanyika pale, wengine wanauza, ukishauza UK territory kwa BBC, series bado nayo. Kwa hiyo then unauza Ufaransa, labda unauza Canal Plus labda dola 500,000 kwa episode. Then kwa hiyo hivyo ndo series zinavyofanyika. Usione kwamba wanafanya series za dola milioni 4 milioni 3 ukafikiri zimetoka sehemu moja. Umeelewa? Sasa tatizo la Afrika, japo tulishinda na tulifurahi, tukagundua kwamba Afrika hamna mfumo huu.
Okay.
Japo ni ya South Africa, hakuna that program kwamba Mnet unaweza kukupa, sababu kama series ile kwa kama dola milioni 1.5 per episode, ambayo inaonekana kubwa, lakini ukiangalia House of Cards Yes, Kevin Spacey ni dola milioni 5 kwa episode. Umeelewa? Game of Thrones ni dola milioni 100 ile last six season. Ndio maana wanatengeneza six season. Okay, wana madragon na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini House of Cards, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo 1.5 itatoka quality kama ile House of Cards. Tutaweza kushindana na House of Cards. Lakini ndo Afrika sasa. Ndo inakuja kuwa changamoto kwamba hamna mtu wa kutupa ya kuanzia.
Yeah.
Yeah. Tukaongea na watu wengine wakasema Japani wakataka, lakini wakataka tuweke mastaa wao. Umeelewa sio? Yaani changamoto kama hizo tulipitia, lakini story bado ipo, series bado ipo. Sasa hivi tunaangalia zaidi Marekani. Kwa sababu Marekani kuna private investors ambao wanaweza wakakupa hiyo budget. Yeah.
Kitu ambacho najifunza kwa unachoniambia hapa ni kwamba ni ngumu sana kutengeneza filamu za nje kwa hela yako ya mfukoni ama uliofanya saving, la sivyo utafilisika.
Yeah. Of course, yeah. Yeah.
Lakini huku ndicho tunavyofanya.
Like, not anymore though.
Yaani mtu anakuwa na hela yake kamtaji, anakusanya kusanya watu, hata kama ni kwa mtaji mdogo, lakini ni ngumu sana kuenda kwenye kampuni fulani ikakupa 50, huyu akakupa 100, akakupa ngapi.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu utaona labda ni savings zake ama washikaji hivyo wanafanya hivyo.
Lakini Marekani wanafanya. Marekani wanafanya.
Okay.
Marekani unaweza kukuta mtu labda katengeneza hela zake kwenye oil, Texas oil businessman, anapenda tu Angelina Jolie, ale naye dinner siku moja basi anakupa milioni 5 kutengeneza movie na Angelina Jolie.
Okay.
Marekani natokea, lakini Europe hapana.
Okay. Ah.
Europe ni nchi, utakuta kama Sweden mfano, serikali ndio inatoa hela. Inatoa hela kwa mwaka, inasema tutatengeneza movie 40.
Serikali ina support kabisa, yani hivyo fully.
Serikali ndio inatoa hela fully mpaka kupromote na kila kitu.
Oh.
Na ndio maana ni shida, ni ngumu kushindana nao. Sababu ni hela za bure. Unajua serikali ndio inatoa hela.
Yeah.
Kwa hiyo ikifanikiwa isipofanikiwa, kila mtu analipwa. Sio, umenielewa?
Yeah.
Yeah, lakini hapo hapo ukiachia serikali toa hela, serikali inaweza kachagua story fulani. Sio, umenielewa? Sema kama mimi ndio rais, nikiona story fulani ambayo haikubaliki na agenda zangu na iminya exact.
Yeah. Yeah, unaipiga chini.
So it's dangerous kuachia serikali control movie actually.
Yeah. Okay. Yeah.
Ndio maana Marekani wanafanya, kwa sababu Marekani kuna a lot of private investors.
Okay.
Na Marekani wana watu milioni 300. Kwa hiyo ukianza tunao, market ni kubwa.
Sure.
Yeah, exactly.
Okay. Sure.
Lakini Africa right now tunakuja vizuri kwa sababu Afrika sasa hivi na watu kama bilioni 1, si ndio? Bilioni ngapi? No, zaidi. Afrika na watu bilioni ngapi?
Tuko wengi sana, tuko wengi sana.
Bilioni 3.
I'm not sure exactly.
Alafu ni young population, alafu kila mtu ana simu.
Yeah.
Kwa hiyo tukijipanga Africa actually, Africa na Asia sasa hivi zinakuja juu sana.
Okay.
Especially kutokana na vitu kama Netflix, Hulu, dunia imekuwa ni ndogo. Umeona kama uliona Netflix walinunua movie ya Genevieve, ilikuwa ni $3.7 million. Yeah.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu wanataka kuexpand, na ukiangalia na Nigeria wako milioni 140 na bado kuna Nigeria wanaishi abroad. London I think kuna Nigeria kama 200,000 London tu peke yake. Si umenielewa? Kwa hiyo Netflix anaangalia anaona hata nikinunua hela yangu itakuja kurudi kwa subscribers over time. Yeah, exactly. Kwa hiyo tunaanza kuwa value kwa sababu waligundua kitu kimoja Netflix na wengine kwamba tukiwa tuna movie za Marekani sawa, watu watasubscribe, lakini tukiwa na movie local ambayo ni kali watu watasubscribe zaidi.
Yeah. Kuona vyao.
Hilo yes.
Okay.
But inabidi iwe kwenye quality sawa, kwa sababu mtu anayeangalia movie ya Nigeria ndio huyo anaangalia movie ya Marekani Black Panther, sio?
Yeah. Okay.
Umenielewa? Mtu sasa hivi ndio kitu kinachotokea kwamba mtu anaangalia series za Bongo nini, Huba, Jua Kali, hizo ndio huyo anaangalia cool, ndio huyo anaangalia Cool Feed, ndio huyo huyo.
Kama yeah. Huyo huyo.
Sema akiangalia Cool Feed anakuwa na tension, akiangalia hizo nyingine anakuwa anafanya mambo yake mengine, labda anaosha vyombo, anafanya, yeah.
Lakini ni muhimu pia naye kuwa na access na local content.
Lakini it's the same person.
Yeah.
Exactly. Ni muhimu lakini umenielewa sio? Kwa hiyo huwezi kusema au kwa sababu movie ya kibongo, kwa sababu series ya kibongo basi tunaweza kuifanya mbovu. No, inabidi ushindane naye yule mtu somehow.
Okay.
Not maybe on that level, lakini usio like too low. Sasa na idea movie ya Nyerere. Tukicheza movie ya Nyerere inatakiwa isiwe ile Idris Elba, lakini iwe somewhere there.
Okay.
Yeah, of course. Yeah.
Na tukiongea kuhusu Netflix, naona kama wameenda sana Nigeria, South, Kenya kidogo, huku bado haijatokea.
Yeah. Yeah.
Unadhani kwa nini?
Haitotokea tu. It's not a problem.
Okay.
Leo hii mimi nikitaka mfano kuweka movie Netflix is not a problem. Issue ni bei.
Nachosema ni kwamba ni zile filamu ambazo Netflix imezifund wenyewe kama Queen Sono series ya Plutosi.
Aha. Yeah.
Yani wanatoa mpunga kabisa kwamba Ernest bana, hii hapa bilioni 20 tutengenezee series yako.
Yeah. No, the problem ni kwamba na mimi naelewa hilo tatizo kwa sababu nimeongea na Hulu, nimeongea na watu wote, nimeongea nao, naelewa kabisa matatizo yao ni nini.
Yeah. Ah.
Matatizo ni mawili.
Okay.
Tatizo la kwanza, unajua Netflix, Hulu, Amazon huwezi kuwadanganya kwa sababu wana algorithm.
Okay.
Wanaweza kuangalia nyuma wakasema angalia viewers ni wangapi.
Kutoka nchi hiyo kwa mfano.
Tofauti.
Yeah.
Yeah, exactly. Sasa issue inakuwa ni hivi. Wanaweza wakachukua movie zenu wakaziweka alafu zikawa zina viewers. Sio, umenielewa? Hiyo tatizo moja. Kwa sababu kama Hulu aliniambia walinunua series, sio walinunua nchi gani, sio walinunua ma episode mengi.
Yeah.
Kama episode 130 kwa bei nzuri, wakajipongeza kwa sababu sasa hivi tuna ma episode mengi. Wakaja kuangalia baadaye hamna viewers kabisa waliangalia.
Ah.
Kwa hiyo unakuja kugundua ni bora kuwa na kitu kimoja kizuri kuliko kuwa na vitu vingi, vingi vibovu. Umeona? Kama ukiangalia Game of Thrones ndio iliibeba HBO, au kama Power ilivyoibeba Stars.
Yeah.
Kwa hiyo Netflix I think hawajapata series au movie ambayo hawajapata tuseme producer ambaye wanaweza kushirikiana naye kutengeneza vitu ambavyo vya kwenda Netflix, kitu kama hicho.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu Netflix, si Netflix, Hulu, Amazon, mara nyingi wanataka kudeal na producer. Umeelewa? Au kudeal na director kwa sababu yule ata guarantee quality.
Yeah.
Sio, umeelewa? Kwa mfano leo ukimchukua Quentin Tarantino, unajua kabisa atakupa quality gani.
Yeah.
Umeelewa? Unaweza kumpa hela usisome hata script ukajua tu ataniletea kitu kizuri. I think hawajapata bado watu aina hiyo kwa Tanzania au hata Kenya hawajapata, lakini South Africa wamepata. Ndio wametengeneza ile Queen of Sound.
Okay.
Yeah.
Well, naamini unajifunza vingi sana kwa sababu Ernest anaijua vizuri ndani na nje tasnia ya filamu duniani. So tunapata break fupi, tukirejea utaitazama trailer ya filamu mpya ambayo Ernest amecheza na waigizaji wengine, atatueleza ni kina nani, lakini ni filamu ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu sana na ni moja kati ya filamu ambayo italeta chachu katika maendeleo ya filamu hapa nchini Tanzania. Na kwa kawaida kabisa Ernest filamu zake zote mbili zilizopita zina ubora wa kimataifa. Umesikia anavyoongea, eh? So anachokifanya lazima kiwe kikali sana. So hii ni ChillnaSky, narejea baada ya muda mfupi.